Baada ya kuona ile nguzo ya moto, nikapanda usafiri gari mpaka nyumbani. Muda wa jioni, kama ilivyo desturi ya mtu maombi, ingia kwenye maombi, ilikuwa muda wa saa 2 usiku. Nguvu kubwa ilinishukia, lakini nilikuwa mawazo yangu nikafikia kwamba ni kile kitu nilichokiona. Nikaendelea na maombi yangu, nikamaliza. Usiku ikanijia ndoto kuelekea hapo hapo, nikaona mtu kaweka maji kwenye beseni, ilikuwa ni kubwa, akaniogesha mwili mzima, akamwaga na muangalia, akaweka mafuta, akaniogesha mwili mzima, akasema nenda. Huo ni ushuhuda wa pili. Ilikuwa ni mwaka 2000. Ushuhuda wa tatu mwaka 2016. Nilikuwa nimelala usiku muda wa saa 10, Muislamu anaazini, nikasikia kutoka nje kwenye ada ndogo. Nikafungua mlango wa chumba, nikaenda kufungua sebleni, nikatoka nje, nikajisaidia, nikamaliza, nikafungua mlango wa mbele, nikafunga, nikaja mpaka mlango wa chumbani, nikafungua, nikafunga. Baada ya kuweka lock ya mlango wa komera chumbani, niko nje. Sasa hapo sio usiku tena, ilikuwa na hali ya kuonekana kama mchana, kama saa 8. Nikaona watoto wenye umri wa miaka 1.5 au miwili tu, au watoto wawili wakaniambia ujiandae, wa maana anakuja, jiandae, wa maana anakuja. Nikashangaa watoto walivyokazia kuniambia wa maana anakuja, sio usiku, sio nini, ni kama kawaida tu. Jiandae, wa maana anakuja, jiandae, wa maana anakuja. Nafikia wa maana ni nani? Nikaangalia upande wa kushoto sikuona mtu. Barabarani upande wa kulia sioni mtu, barabara wazi kabisa sikuona mtu yeyote. Wakasema ujiandae, wa maana anakuja. Nikafikia mama watoto wangu anakuja wala nini? Nikaa nimeshangaa. Watoto kakazia kusema kwa nguvu. Basi wakati nashangaa shangaa, katokea mtu mzima tu mwanaume akanikaripia sauti akasema, wewe utakuwa mchanga mpaka lini? Nikashtuka. Moja kwa moja karudi upande wa kiroho. Ikaonekana kwa upande wa kiroho niko chini. Nikafikiria ina maana sijaelewa somo. Wa maana. Akasema ulivyoambia wa maana ukamfikia mke wako. Aliponiambia hivyo nikawa amenisogeza, amemfungua akili. Nikatambua wa maana. Basi nikakumbuka kwamba wa maana, akasema kwani we nani? Tayari nimeshaelewa kabisa na Roho Mtakatifu ameshanifunulia kabisa kwamba ni wa maana ni Bwana Yesu. Ndiye wa maana tunaifikiria aje ni bwana harusi. Kwani we na mimi ni bibi harusi. Wa maana kwa bibi harusi ni nani? Bwana harusi. Wa maana kwa bwana harusi nani? Bibi harusi. Wa maana kwa bibi harusi rudia mara 4 mara 5. Alivyosema we sasa kitu gani uelewi? Kusema asante Mungu kwa kunijulisha kuja kwa bwana harusi. Ghafla niko chumbani gizani. Kamshukuru Mungu, nikagaagaa gizani. Baadaye akili kanijia kwamba angalia muda ni saa ngapi, au umeota? Umeshalala. Washataka kuangalia saa nikakuta saa 10:15. Nikasema hapana, sijalala, sijaota. Hili ni Mungu ametaka kunijulisha, kunifahamisha Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa lake kama bwana harusi. Kwa hiyo ni kila mtu ampashwe kujiandaa, na nataka nikupe ujumbe kwamba inabidi ujiandae kwa ajili ya bwana harusi, au ni sehemu ya agano la bibi harusi. Hii ndiyo sehemu mojawapo. Mwaka 2021 tulikuwa kanisani katika maombi ya kawaida, ilikuwa muda ya saa 10 jioni. Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu, nikaanza kuongea. Ile nuru uliyoiona ndio inapaswa itembee dunia nzima. Madhehebu yote ni kama yamefutwa. Injili ya Paulo ndio inapaswa itembee dunia nzima. Injili iliyosababisha mitume wauawe ndio inapaswa itembee dunia nzima. Nilileta neema nikaiondoa sheria, wakachukua sheria wakaichanganya na neema. Lile kanisa nililokomboa kwa damu yangu ya thamani mpaka sasa halipo. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Tazama, Nitafanya agano jipya tofauti na lile nililofanya na wana, si mfano wa lile nililofanya na wana wa Israeli wakati nikiwatoa Misri kuja Kanaani, japo nilikuwa mume kwao. Nitafanya agano jingine jipya kwa sasa, ambao kuanzia mdogo mpaka mkubwa watanijua mimi. Hatutakuwepo mtu akuulizana mjue Mungu. Kila mtu kuanzia mdogo mpaka mkubwa atanijua mimi. Hiyo ndio shuhuda ambao ndio ujumbe wa Mungu alionipa kwa ajili ya dunia nzima, ambao nitaendelea kufafanua kihalisia taratibu, kila kipengele, kila hatua kuhusu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusu madhehebu, mwenendo na taratibu zote zinazoendelea sawasawa na neno la Mungu. Mungu akubariki sana.